QTV, WeSetStandards.
Habari za mchana huu ndugu zangu. Kwanza kabisa awali ya yote niseme samahani kwa sababu nilikuwa nje kidogo ya muda ambao tulikuwa tumeupanga. Nimeripoti hapa kutokea katika kempu ya timu ya taifa, nafikiri niko katika majukumu ya kitaifa, lakini nimeweza kuomba ruhusa kwa ajili ya kufika hapa. Kwa kidogo masuala ya muda kidogo ameweza kunitupa mkono. Samahani kwa hilo. Lakini kubwa kabisa ambalo limetukutanisha hapa ndugu zangu, nafikiri tupo katika tukio kubwa na ni jambo la kupendeza, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo rasmi kabisa nimeweza kupata mwanangu ameweza kupata ubalozi wa duka hili la Kids Fashion Empire kuwa balozi, na nafikiri kikubwa najivunia na ika atakuwa analia ika jamani,
Ndio baraka zenyewe hizo.
jamani, samahani ndugu zangu, ujue kempu hizi kidogo zinafanya watoto watusahau. Basi basi jamani, basi
Hiyo joto.
inamtesa
Yaani huyo amchukue kidogo.
balozi ya kama nilivyotanguliza awali, kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata fursa hii ya mwanangu kupata balozi. Nafikiri nafasi hii wangepata watu wengi, lakini imeweza kuonekana mimi, kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kikubwa niseme tu kwamba hii ni fursa kwa sisi wachezaji. Nafikiri fursa hizi mara nyingi wanakuwa wanapata sana, ukiangalia wa act movie, bongo movie, ma celebrities wengine. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji nafikiri ni fursa na inatufundisha kwamba tunapata nafasi ya kujibrand, ya kuwa na nidhamu. Nafikiri unapata fursa ya kuweza kupata matangazo, lakini pia sio wewe binafsi, hata wale ambao wanakuzunguka kama hivyo. Juhudi zangu, nidhamu yangu, nafikiri imeweza kumpa mwanangu baraka na kumpa, naweza kusema, ubalozi. Kwa hiyo ni fundisho, lakini pia niseme tu kwa namna moja ama nyingine niwashukuru nyinyi kwa siku zote, mmekuwa ni watu ambao mnanisupport, mnaniunga mkono. Ukiangalia kama hivi ujio wenu wa wingi kabisa, kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la heri, nawashukuru sana. Lakini kwa shukrani zangu zingine niweze kuzitoa kwa Kids Empire, kwa sababu wao wameweza kuniona mimi, wameweza kunipa fursa hii na si mtu mwingine. Kwa hiyo niwashukuru sana, na nachoweza kusema nawaahidi kufanya kazi yao kwa kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba hawatojutia kuweza kuingia mkataba na mwanangu. Kwa hiyo nitawapa support kwa namna moja ama nyingine. Asante sana. Nafikiri labda niwakaribishe ndugu waandishi, kama kuna mtu atakuwa labda na maswali tuweze kushare pamoja.
Ni mkataba wa muda gani?
Nafikiri masuala ya kimkataba mara nyingi yanakuwa ya kati ya mteja na pamoja na mhusika, lakini mimi ngoja niweke wazi, ni mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo lakini katika mkataba huu bado kuna vipengele ambavyo vinatuambia kwamba tunaweza maongezi yakaendelea au biashara ikaendelea pale ambapo wanaona kwamba yeye anapata na sisi tunapata. Kwa hiyo ni mkataba ambao uko wazi.
Leo umesema ndio siku ambayo mtoto wako anatimiza Mwaka mmoja. Kuna nini? Kuna nafanya sherehe, kuna maandalizi gani? Ili tuweze kujua tujiandae kidogo.
Sawa. Kama nilivyosema awali, mimi nimetokea katika kempu ya timu ya taifa, kwa hiyo na sherehe bila baba inakuwa hainogi. Kwa hiyo mimi kwa sababu sipo hapa hapa tu tutakata keki kwa ajili ya mwaka mmoja, lakini maandalizi mengine ya sherehe yatakuwepo baada ya mimi nikiwa niko free.
Sawa.
Tutegemee kuona Mohamed Hussein akiwa anaposti vitu vya Kids Fashion kwenye official account yako ya Mohamed Hussein, ama kutakuwa na official ya page ya Malaika ambayo ndio itakuwa inapostiwa brand yake ambayo anatangazia?
Kama nilivyosema, mhusika mkuu kabisa ni Malaika, lakini Malaika asingefika hapa kama bila mimi. Kwa hiyo mimi niko nyuma yake, mama yake pia yuko nyuma yake, kwa wote kwa pamoja tutasupport kuhakikisha kwamba anakuwa balozi mzuri na kuhakikisha kwamba makampuni mengine au watu wengine wanapata fursa ya kuja kufanya kazi na sisi.
Wakati tunaendelea na press, kuna jambo ambalo lilizungumza kama utani fulani hivi, unazungumza kwamba kambi zinasababisha mpaka watoto wetu wanakuwa wanawasahau. Tshabalala, kwa maoni yako wewe, unadhani ni kipi kifanyike Tanzania? Wachezaji wapewe ruhusa kuishi, kwa mfano kuishi kwenye nyumba zao na wake zao na familia zao, ama waishi kambini? Maoni yako ni yapi hasa kwako wewe?
Swali gumu, lakini nafikiri ni mfumo, mifumo iko tofauti ya kiuendeshaji, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo huko ambapo nasema yetu tutafikia, lakini kwa sasa hivi nafikiri hapa tu ambapo tupo ndipo tulipo.
Dada.
Mara nyingi Laika kwenye peji yake ya Instagram mama yake ndo anamposti mara kavaa vijora. Safari hii mama yake yani anasemaje baada ya kupata ubalozi?
Kwanza issue ya ubalozi ilikuwa ni muda mrefu tokea Malaika tu amezaliwa. Kwa hiyo ndugu zetu hapa Kids Empire Fashion walituomba tuweze kufanya nao kazi, lakini tukawaambia kwamba tusubiri kwa sababu bado ni mtoto, lakini bado anakuwa. Kwa wakati ukifika nafikiri tutaweza kufanya nao kazi, lakini tunashukuru kwamba ndugu zetu walikuwa ni wavumilivu na hatimaye leo tumeweza kufanya kazi kwa pamoja.
Nadhani hatuna maswali tena.
Mimi nakuwa na swali kidogo. Hongera kwa kwanza kwa ubalozi kwako na mtoto, lakini pia nikupe pole kwa kipigo kwa ujumla kwenye timu. Nataka nijue kitu kimoja, mlipata ujasiri wa kurudi na samaki huku Dar wakati ulikuwa mshafungwa, kuna machungu mmepata, lakini tunaona wewe na wenzako mnakuja na samaki Dar. Huu ujasiri mlipata wapi ndugu yangu?
Ni swali zuri, lakini nafikiri hapa sio mahala pake. Nafikiri hapa tupo katika shughuli ya Malaika. Shukrani.
Mimi nina swali kwa Kids Empire. Nataka kufahamu, unasema mlikuwa mnafanya kazi na mtoto wa Hamisa. Sasa hivi tuna mtoto wa Mohamed hapa. Bado naye mnafanya naye kazi, lakini pia swali jingine ni kwamba mnadili na product za watoto kuanzia umri gani hadi umri gani unasema?
Akasema atakupigia lakini
Kama nilivyosema awali kwamba Norman bado tunaendelea naye katika ubalozi, lakini pia kwenye swala la uuzaji wa vitu vya watoto tunaanzia watoto wachanga kabisa ambao bado mama akiwa na ujauzito mpaka pale watoto wanapofikisha miaka 16.
nimemwambia na namba yake
Bidhaa zote kuanzia umri huo mpaka miaka 16 zinapatikana dukani kwetu, kuanzia nguo na vifaa vyote vihitajiko vinapatikana hapa kwa bei nafuu kabisa.
niambie, mwambie nije Imelda nitamwonyesha, alafu ataongeza. Yaani usichelewe, ukikupigia niambie.
Mimi na la mwisho moja, hususan kwa wachezaji wetu, tumeona kama ulivyosema before, brand ambassador wengi wanakuwa ni wasanii na wa movie.
Ndio.
Wachezaji mpira unaweza kukuta kweli ana followers wengi, ana ushawishi kwenye jamii, lakini issue ya kujibrand imekuwa ni tatizo kwao. Unahisi ama unaona wapi wachezaji wa mpira mnakwama? Management, ujuaji mwingi, ama elimu ya kujua nini anatakiwa kufanya imekuwa ni ndogo kwa upande wao?
Niseme kwanza management ni muhimu. Lakini pili, unajua unaweza ukawa na followers wengi katika mitandao ya kijamii, lakini Mimi nasema kila siku nidhamu yako ndo mjumuisha kila kitu. Unaweza kuwa na followers wengi, lakini nidhamu yako kama haipo vizuri, basi ina maana hata watu kwa njia moja ama nyingine watakuona kwamba wewe ni mchezaji mzuri au una followers wengi, lakini wakiangalia nje ya uwanja nidhamu yako haifai kuja labda kukupa ubalozi au kukupa kazi yao kwa ajili ya kuweza kushawishi watu, unaona. Lakini kikubwa ni wito kwa wachezaji wenzangu, kama nilivyosema, hii ni fursa. Mpira sasa hivi umekuwa ni biashara. Au